Sikiliza kijana, achana na Umi. Yule ni mke wangu. Umetoka kulikotoka huko mjini, unakuja kujitongozesha hapa kijijini.
Lakini kiongozi, mimi ninapojua mapenzi ni wawili tu wanaopendana. Alafu yule ni mwanamke wangu, nimetoka naye mbali sana. Inakuwaje unasema ni mkeo?
Kaa kimya wewe. Unanifundisha jinsi ya kuishi.
Hapana kiongozi. Mimi nilikuwa nafikiria yule mwanamke ungeniachia mimi tu. Alafu na wewe utafute mwingine ambaye atakuwa ni wa kwako.
Sasa sikiliza nikwambie. Unaijua kazi ya hii? Unaijua vizuri kazi ya hii? Wewe si konta wa kutongoza wake za watu. Sasa endelea. Nitakuonyesha.
Kaka, una shida gani? Mbona unatembea unaenda unarudi, una shida gani?
Yaani dadangu, hapa kuna kitu hakipo sawa. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa mpaka sielewi.
Kitu gani hicho kinachokuchanganya?
Wakati nakuja hivi, kuna mtu nimekutana naye njiani pale. Sio ndio kiongozi wenu hapa kijijini. Nashangaa ananipa maneno makali. Ananiambia niachane na Umi, sijui yule mwanamke ni mwanamke wake. Hii imenishangaza sana.
Umi?
Ndiyo Umi.
Wewe una mahusiano na Umi? Nilikwambiaje kuhusu ule Umi? Nishishakwambia sitaki mazoea na ule binti.
Maana dada, mimi nimekuja hapa nikwambie wewe matatizo yananisumbua. Hivi naota au ni wewe nakuona kweli?
Nishakwambia sitaki mazoea na ule Umi, tafuta mwanamke mwingine hapa kijijini.
Kwani dada yangu, ile Umi amefanya nini hasa? Mbona mnamchukia sana? Na hamtaki kabisa mimi niwe na mahusiano naye. Shida nini?
Kakaangu, nishakwambia achana mazoea na ule Umi, mbona unielewi? Nimekwambia achana na ule binti.
Sawa, ila ipo siku nitakuja kujua ukweli.
Dada, kuna nini? Mbona nimesikia makelele asubuhi asubuhi unazozana na kaka?
Wewe na kuhusu nini?
Hata kama inihusu lazima nijue.
Yaani umeamka, haujaosha vyombo, hujapika, umeamka tu unaondoka.
Nilienda shule kufuatilia matokeo.
Kwa hiyo umeenda shule kufuatilia matokeo, hujafagia, hujaosha vyombo, ukaenda tu shule kufuatilia matokeo. Unaweza ukala matokeo.
Lakini dada, si ndo nimekuja kufanya hizo kazi.
Hebu nenda ukapike huko. Na upike vizuri, hela yako jazi machumvi huko utakula peke yako.
Umi, hivi nifanye kitu gani? Kwa sasa nahitaji kukuoa sasa. Kwa sababu nakupa kila kitu, nakuletea kila kitu. Kwa nini hutaki kunikubali? Shida nini?
Anko, nishasema sitaki kuolewa na wewe. Mimi na wewe ni ndugu. Hizo ni mila za kizamani, siwezi kuolewa na wewe.
Haijalishi, hayo ni mambo ya zamani. Yaani kwa upande wetu tunaruhusiwa kuoana sisi kwa sisi, wala hakuna tatizo.
Anko, siwezi kukubali kuolewa na wewe.
So nasema uwezi, nakulisha, nakupa kila kitu, alafu mimi nakwambia unanikataa. Sasa kuanzia sasa hivi Sitoi hela ya matumizi tena, na utajua utakula wapi. Alafu kitu kingine, ole wako nije nikuone umesimama na mwanaume yoyote. Mimi na wewe.
Anko, kama hutaki kunipa hela matumizi sawa, mimi nitajua nitakapokula mwenyewe, niko na Mungu wangu.
Huyu mtoto anajifanya jeuri. Unaona anataka kuniharibia mipango yangu. Ila haiwezekani. Lazima nimuonyeshe.
Mambo.
Kwa Yesu, ongea shida yako.
Mbona unakuwa mkali Tausi? Tatizo nini mpaka unakuwa mkali? Si nimekusalimia kistaarabu?
Sikia J4, naelewa ulichonisimamishia hapa. Nasikia. Yaani naomba unielewe. Mimi sikuhitaji wewe. Nahitaji wanaume wa mjini.
Unajua unanichekesha sana eh? Unataka wanaume wa mjini, hutaki wanaume wa kijijini, si ndio? Sisi tumepungukiwa nini hapa kijijini?
Yote kwa yote, mimi siwezi kuwa na wewe. Kwanza hao wanaume wa mjini wanakuwa wana hela, ma handsome, yani ukiwaangalia hadi wanavutia, lakini sio wa hapa kijijini. Sijui unaelewa?
Tausi nisikilize. Umeona kijiji kizima hiki tunajulikana. Si ndio makonta hawa hapa, sawa? Alafu unavolinga, sijui unajikuta mzuri sana, unajikuta Shilole au Mbaruti. Unajikuta nani kwani?
Utajua mwenyewe, ila mimi sikuhitaji, na kiufupi moyo wangu mimi haujakupenda.
Ikasheshe.
Alafu unajua rafiki yangu, uona matatizo kwa. Si bwana. Maana hapo nafika hapa, unaanza kumtongoza mwanamke mwingine, akatafuta anataka mwanamke mwingine, kuna mwanamke mwingine. Sasa wote wawili wewe unataka wewe wote. Eh? Chagua mmoja tu hapo anakuja kufanya. Sasa anakuja hapa, anakuja huyu hapa, mama mtongoza huyu. Maana kwa kaja mtu mwingine anamtongoza mwingine, unaweza kaana yake zaidi 10 nakwambia, sio ndio kupata hasara nakwambia.
Umesikia rafiki yangu? Mimi kuwa na wanawake wawili si shida. Tatizo ni nini? Moyo. Moyo wangu ushapenda wote wawili, sawa bro? Kwa hiyo niache, nimempenda huyu na mwingine pia nitampenda vile vile. Sawa?
Bali. Ya hapo nimekuelewa. Ila mimi nakwambia. Sio hapa, kaa hapa. Alafu baadaye kwa mwingine unashangaa mfuata mwanamke mwingine akaja kwa itakuja kwa kesi kubwa nakwambia. Mimi nishakwambia.
Bwana.
Chagua mmoja wa kutosha. Sasa wewe nengeneka, tutakuja kupata hasara.
Sikiliza, sikiliza. Umesikia? Umeona ya hapa? Yaache hapa hapa. Ya huko yaishie huko huko. Ila umeona kaka mdomo kako ako kafunge. Mambo hapa na unavyosema itatokea kesi. Wewe hapo wewe. Maana wewe mnoko mnoko sana, ni unamwona yule bosi yani muda wote shobo shobo nyingi na kusoma unajua siku nyingi. Shobo shobo nyingi, shobo shobo nyingi. Ya hapa tulia hapa hapa mdogo wangu, sawa? Mambo yangu yaache wewe yangu, yako yatakuwa yako. Ila mdomo wako ufunge. Umeona mdomo ufunge. Tuondoke.
Nilisubiri sana ila hujatokea, nilishapata nyayo ila bado nikapotea. Nahisi ulifanya njama za kunionea, siishi kulalama kwa kukungojea, mpaka nafanana na bamia, mapenzi yalivyonishika jama. Ona mwenzenu kwenye dimbwi na
Baby, kwanza nashukuru kwa ujio wako hapa. Maana nilikuwa na wasiwasi, nikajua labda hautokuja.
Hapana baby, hata mimi nilikuwa nimekumiss, ndio maana nipo hapa.
Sawa baby. Lakini nahisi kama mapenzi yetu hayatofika mbali vile.
Unamaanisha nini?
Kuna mtu nilikutana naye akanipa maneno makali na akaniambia kwamba niachane na wewe, akidai kwamba wewe ni mpenzi wake, yani ni mke wake mtarajiwa. Hivyo akanipa wasiwasi sana.
Huyu atakuwa ni 45.
Ha. Kwani unamfahamu?
Ndiyo namfahamu, amekuwa akinisumbua sana. Hata hivyo, sheria hairuhusu ndugu kuoana.
Unamaanisha nini hivyo baby?
Yule ni mjomba wangu. Anataka kunioa. Eti anataka watoto wasitoke nje ya ukoo.
Sasa baby, wewe umefikiria nini?
Mimi nimemkatalia kwa sababu simpendi na kupenda wewe.
Sawa baby wangu. Hata mimi nakupenda. Na nafikiri umenipa ujasiri mkubwa sana. Kwa hivyo basi, nitapambana juu chini kuhakikisha penzi letu linasimama imara.
Nilisubiri sana ila hujatokea, nilishapata nyayo ila bado nikapotea. Nahisi ulifanya njama za kunionea.
Baby, chawa wake yule pale.
Chawa wake?
Ndiyo.
Baby, haya mambo mimi sijazoea.
Usiogope.
Lakini si ataenda kutoa taarifa.
Ndiyo.
Baby, ameondoka?
Ndiyo, toka. Usiogope. Sema ashantoa kwenye Mungu.
Basi tuondoke baby.
Wako wapi sasa watu wenyewe unaniambia?
Sikiza ndugu yangu. Niliacha hapa. Umeona? Mimi nilikuwa hapa, naacha hapa. Wakupana kumbatiana wafanya mambo yao hapa. Sasa nimekuja kukuleta shangaa ndio siwaoni hapa, sio wameelekea wapi?
Sasa kama walikuwa hapa, mbona hapa hamna kitu? Naona tu maji yanapita. Kuna majani hayo, kuna nini sasa? Wako wapi watu?
Niache hapa, mimi sikufichi wala sikufichi. Niache hapa, wakupana kumbatiana hapa.
Naona mwanangu, unapoelekea unapotea. Sawa? Yaani unapoelekea unapotea. Umenitoa huko, nimeacha kazi zangu na kuja hapo unaniambia watu wapo hapa. Sasa wako wapi? Nisikilize ndugu yangu. Kuanzia sasa tambua yule binti nampenda. Sawa? Na chochote kitachotokea kwake, wewe uwe wa kwanza kunipa mimi taarifa, usianze kumpelekea mkuu, sawa?
Sawa. Ila mkuu akija kujua.
Nisikilize. Mkuu hawezi kujua. Hii ni siri ya watu wawili. Labda ako kamdomo kako, umbea wako ndio utoe maneno hapa upeleke. Ili jambo nalijua mimi na wewe. Basi likifika kwa mkuu, jua ni wewe unayohusika.
Ya Mungu mengi.
Eti ya Mungu mengi. Hivyo hebu niangalie, unajitambua kweli? Wewe mchawi leo unasema ya Mungu mengi, kwa hiyo unaona mkumbuka Mungu, si ndio? Tondoke, washa gari lako hilo sijui nini. Tondoke.
We binti, nimekwambia kaa mbali na kakangu, sitaki mazoea na kakangu. Umenisikia?
Dada, mbona mimi sikuelewi unamaanisha nini?
Haunieleweki vipi? Kaa mbali na kakaangu. Nimeshakwambia sitaki mazoea na kakaangu. Familia yenu sitaki iwe na mahusiano na familia yetu. Umenisikia?
Lakini mimi na kaka yako tuna mahusiano tu, hamna kitu kibaya kinachoendelea.
Sitaki mahusiano na kaka yangu. Umenielewa binti? Kaa mbali na ukoo wetu. Umenisikia? Tumenielewa?
Habari yako binti mrembo?
Hivi 45 yote ulionifanyia unaona haitoshi? Yale ya nyuma yote umenifanyia, lakini unaona utoshi, unaendelea kunifatafata.
Yaani mimi hapa kijijini sichukiwi na mtu yoyote. Hayo yaliyopita yalishapita muda mrefu. Sikiliza, mwambie kaka yako akae mbali na binti yangu.
Naisha kwambia kaa mbali na mimi, na umwambie mdogo wako akae mbali na kakaangu, umenisikia?
Mwambie kaka yako nampa onyo, achane na binti yangu.
Na mimi sitaki familia yako hiyo mazoea na familia yetu. Mwambie mdogo wako akae mbali na kakaangu.
Bosi, hebu achana kubishana na watoto wadogo, sawa? Yaani unajipotezea muda sasa hivi tunawahi kazini, sawa? Hebu achana kubishana na hawa watu ambao ni wakuja tu, ushaelewa? Kwa hiyo tuondoke zetu tu. Maana tupotezea muda, muda unazidi kwenda sasa hivi. Saa 7 hivi. Tunatakiwa tu saa 7:30 ndio kuna kikao.
Sikiliza, nilikuwa namwambia maana huyo mpuzi mmoja kaka yake ananiboa sana.
Hivi bosi, huyu dada ukimwangalia juu mpaka chini ana hadhi ya kusimamisha mtu kama wewe? Na wewe umekaa kabisa unamsikiliza. Hadhi yako sio watu kama hawa. Hadhi yako ni watu wa juu. Sawa bosi? Kwa hiyo tuondoke tu, yaani mnaona muda unazidi kuchelewa yani.
Anapoteza muda. Poa, tuondokeni.
Vijana twendeni,
Achana naye.
Dada, fuata mambo yako tu.
mpe taarifa.
Umi, kuna jambo linanisumbua sana akili yangu.
Jambo gani hilo tena? Jambo la mjomba tushalimaliza.
Hapana, hili sio la mjomba, ni jambo lingine tu.
Niambie jambo gani?
Dadangu anachukia sana mimi kuwa na mahusiano na wewe, na anaichukia sana familia yenu. Hivi ni kipi ambacho mjomba wako alimfanyia dada?
Kuna kitu mjomba wangu alimfanya dada yako, lakini sikijui, ila kaa na dada yako kiundani zaidi umuulize.
Kwa hiyo hata hujajua mjomba wako alimfanyia nini dadangu.
Sijui.
Basi sawa, ila anakupenda eh?
Napenda pia.
Ona mwenzenu kwenye dimbwi na isikuzama, kilichofanya nang'ang'ania somo ilishaingia sana, nashindwa kulipia uwepo wako kununua, na isingekuwa na hisia huku nyuma nahangaika, nashindwa takuadisia mapenzi yalivyonishika. Ninalalama, ninalalamika, ninalalama, ninalalamika, ninalalama, ninalalamika, ninalalama, ninalalamika.
Anifa, mimi nampenda sana kaka yako na ninaelewa kila kitu kinachoendelea ndani ya familia yenu, na ninajua ni jinsi gani unapoichukia ile familia. Mimi nina wazo, ni kwa nini usiniunganishe nikaolewa na kaka yako? Na kama nikiolewa na kaka yako na nikaenda naye mjini, na ninakuahidi vitu vyote vizuri vizuri nitakuwa nakuletea wewe.
Ni kweli kabisa Tausi. Hata mimi nilikuwa na wazo hilo hilo, nimtafute binti mzuri hapa kijijini ili aolewe na kakaangu, ili kabisa amsahau yule ume, ili kabisa isahau ile familia. Lakini kwa sababu tayari umejitolea, sina budi kukuunganisha na kakaangu. Cha muhimu tu niwe kuwa mwaminifu.
Nakuahidi sitokuangusha kabisa. Yaani nipo tayari kuolewa na kakako hata leo. Na chochote nitakachokiona au kukisikia nitakujulisha. Sawa dadangu, mimi naenda.
Sawa, karibu tena.
Aya, asante.
Bye.
We unaenda wapi?
Endapo gengeni.
Unaelekea gengeni?
Ndio.
Sikiliza nikwambie, wewe uruhusiwi kutoka. Yaani wewe kwa sasa hivi wewe ni kama mwali. Inabidi ukae ndani, hakuna kutoka.
Kwa hiyo mjomba, mimi nishakuwa mwali sasa hivi.
Kwani wewe hujui? Wewe inabidi uolewe na mimi. Yaani utaki usitaki, inabidi uolewe na mimi.
Lakini mjomba, mimi sitaki kuolewa na wewe, mbona unielewi?
Yaani cha kwanza unakula kwangu. Kila kitu nakuhudumia mimi. Alafu unaniletea ubishi. Kila kitu nakuhudumia mimi. Kama kuna kitu nahitaji, niambie nikuletee. Yaani sitaki kutembea ovyo ovyo. Maana vijana wa hapa kijijini ni vijana wa ovyo ovyo sana. Sitaki wakukodolee macho. Mimi nakupenda.
Nadhani umemwelewa mkuu, si ndio? Charanga miguu yako, rudi nyumbani. Sawa?
Naomba rudi sasa hivi. Rudi, sitaki kuona hapa. Rudi. Toa miguu, nitakuvunja, nitakuja kuvunja miguu hiyo.
Yaani nimesikia mkuu. Huyu binti akikusumbua, hiyo kazi niachie mimi.
Sikiliza. Anajifanya wao, wewe mjomba wangu, huwezi kunioa. Sikiliza. Huyu mimi namuoa. Mimi hajui.
Umesikia mkuu? Mwali ni wako. Sawa? Tuondoke zetu.
Twende.
Wewe charanga miguu yako cha.
Hebu mtoto mzuri yule asieleweke ndani.
Hawezi kukuzidi kwa chochote. Mimi si nipo na wewe. Acha na yule kijana yule Wilson yule, achana naye. Niamini mimi.
Alafu sikia, alafu sitoshi mimi ni kijana maarufu mtaani. Vijana, tangu tule nyama ya mke wangu miezi 6 imeisha sasa. Kwa sasa nahitaji kuoa mwanamke mwingine. Sema huyu mwanamke ananisumbua sana. Na ananisumbua akili yangu. Kuna kijana anamsumbua sana. Ametoka mjini.
Mkuu, nimekusikiliza. Ila ni kijana gani huyo ambaye anamsumbua shemeji yetu? Tupe kazi mkuu, tumuoneshe kazi.
Yeah. Kwa sasa tulia kwanza. Nimeshampa onyo. Kama ataendelea
Ndio.
atapewa adhabu kali.
Kabisa mkuu, inahitajika iwe hivyo.
Naomba mrejesho.
Kwa upande wangu mimi, shupavu wako unaniamini. Mimi nataka nimtoe kafara mpwa wangu.
Safi sana. Na wewe vipi?
Sema kweli mimi mkuu, tamtoa kafara mtoto wa mjomba.
Safi sana vijana. Ndio. Muko vizuri. Kazi endelee.
Sasa mkuu, nadhani tutafanya kazi na wewe bega kwa bega.
Vijana na wakubali.
Karibu.
Asante. Habari?
Salama tu.
Yule dada nimemkuta.
Ah, dada ametoka. Kama unavyoona hapa. Na mimi nilikuwa natoka ndio maana nimefunga mlango.
Ah, sawa.
Ah, sawa.
Samani,
Ila samahani.
Samahani, nilikuwa na maongezi na wewe.
Ulikuwa na shida na dada. Sasa hivi una shida na mimi?
Ah, dada achana naye tu.
Sawa, nakusikiliza.
Samahani, najua kila kitu kinachoendelea katika mahusiano yako. Na ninajua mgogoro unaoendelea kati ya dada yako wewe na Umi. Ila mimi nilikuwa na ushauri. Kwani usitafute mwanamke mwingine, yule Umi uachane naye? Wanawake tupo wengi kama hivi unavyoona. Na isitoshe familia ya kina Umi ni wachawi. Wanaweza kukuroga, wakakufanya kitu chochote kibaya. Ungeachana naye tu.
Labda nikwambie kitu kimoja Tausi. Katika vitu vyote ambavyo unaweza kaongea, ukiongea vibaya kuhusu Umi, hapo tutagombana. Ni bora ongee vitu vingine vyovyote vile, lakini sio kitu chochote kibaya kuhusu Umi. Unajua mimi nimetoka naye wapi? Yule nimetoka naye mbali sana. Na tuna mipango mingi sana tuliyopanga.
Sawa, najua mmetoka mbali, ila najaribu kunasua kwenye matatizo,
Wewe washirikina, wewe wachawi, wewe waganga, mimi hiyo hainihusu. Mimi ninachojua mimi nimependana na Umi na ndio mwanamke wangu wa maisha.
lakini sio kwa nia mbaya.
Na kama ulikuwa hauna chochote cha kuongea, ni bora uniache.
Kwani nashindwa kumwambia? Kwani nashindwa kumwambia?
Mjomba, hivi kwa nini unaniandama mimi? Sili, silali. Hapa kijijini ni wewe tu.
Sio kwamba nakuandama. Lazima nitimize ahadi yangu. Lazima nikuoe. Uwe mke wangu. Tuzae watoto. Yaani mimi sitaki utoke nje ya ukoo. Yaani mimi nataka tuzaliane. Tuwe wengi. Kwanza tumepungua. Halafu sitoshe, mimi nashangaa unazunguka zunguka. Hapa kijijini mimi ni mtu mkubwa. Wala hakuna kuongea chochote. Yaani mimi nikiongea kitu nimeongea. Nikiamua kitu nimeamua. Hakuna mtu yeyote wa kupinga. Sasa we ni nani? Unapinga maamuzi yangu.
Ni mara ngapi nikwambie mjomba, sitaki kuolewa na wewe, na mtu wangu ninayempenda.
Sitaki kusikia habari za mtu wako. Na sitaki nikuone umesimama na mtu yeyote hapa kijijini, wala mwanaume wa aina yoyote ile. Na uwezo wa kutumia nguvu. Ila sitaki kutumia nguvu. Yaani mimi nahitaji kukubali kwa hiari yako, bila kulazimishwa na mtu yoyote.
Ndio nimeshasema kwa hiari yangu, sitaki kuolewa na wewe.
Naona una hasira. Ngoja mimi niendelee na shughuli zangu. Ila kaa ukijua kuwa wewe ni mke wangu mtarajiwa. Yaani utakubali mwenyewe.
Hivyo una mamlaka gani ya kunishika mimi mkono? Na kuuliza una ujasiri gani?
Tausi, hivi utaendelea kunichukia mimi mpaka lini?
Mapenzi ninayokuonesha hayatoshi mpaka unanishikia kiasi hiki. Elewa basi moyo wangu nakupenda.
Nikwambie mara ngapi kwamba mimi sikuhitaji wewe? Mimi nishakataa wanaume hapa kijijini. Maana masaa yote wao ni kulima tu, hawatafuti hela. Ni kulima, asubuhi kulima, mchana kulima. Kwa hiyo mimi sihitaji wanaume hapa wa kijijini. Natafuta wa mjini wenye hela zao, wanaojipenda, wanajijali.
Hivi mpaka lini mama utasubiri mwanaume wa mjini atoke mjini aje hapa kijijini kukutafuta wewe? Tumia basi muda huu kwa ajili yangu. Nipe nafasi basi kama mwanaume, na mimi nionyeshe ushupavu wangu. Tausi, elewa nakupenda. Elewa moyo wangu nakupenda.
Yaani wewe huwezi kunipa kile ninachokihitaji. Zaidi zaidi ni viazi, miogo. Yaani hilo haliwezekani na usahau kabisa mimi kuwa na wewe.
Tausi, ila jua tu nitafanya juu chini mpaka nikupate. Unalingia uzuri wako, ila jua tu siku moja nitakupata.
Ovyo.
Za asubuhi.
Salama tu. Mbona umeondoka asubuhi bila kuniaga? Ulienda wapi?
Yeah, ni kweli nilitoka asubuhi. Nilishindwa kukuaga baada ya kuona kama umelala. Sasa nikaona haitakuwa vizuri kusumbua dada yangu. Nikaamua kutoka. Nilikuwa kwa Umi.
Ulienda kwa Umi? Hivi kakaangu, una matatizo gani? Kila siku tunaongea jambo hilo hilo moja. Nishakwambia sitaki uwe na mahusiano na Umi.
Labda nikwambie kitu dada yangu. Siku zote mapenzi ni kama simaku. Huwa yakishikana yanashikana hivi. Kuyachanisha kidogo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo watu wakipendana, kusema waachanishe tu kirahisi rahisi bila sababu za msingi, hilo ni jambo ambalo linakuwa ni zito sana na haliwezekani kama unavyofikiria. Na kitu kingine, nilikuuliza siku ile habari za Umi kwamba kwa nini unachukia ile familia, lakini hukuniambia. Hivi dada yangu, unaweza kuniambia sababu kubwa inayofanya wewe uichukie ile familia?
Wewe hupasi kujua ile familia imenifanyia kitu gani. Cha muhimu nataka unielewe mimi dada yako.
Lakini siwezi kukulaumu. Huenda kuna kitu ambacho kimejificha cha siri, ila ipo siku nitakijua.
Mkuu,
Nakusikiliza.
nimekuja na habari mbaya sana.
Shit. Sitaki kusikia habari mbaya kwenye kilinge changu.
Mkuu, hebu msikilize kwanza. Ni habari gani mbaya ambayo amekuja nayo hapa?
Nakusikiliza.
Mkuu, nimekutana na yule binti kule mtoni. Nimemkuta na yule kijana ambaye aliyetoka mjini. Nimekutana na shikana shikana, inaonekana ni wapenzi.
Shit. Nimekutana naye, nimempa onyo. Kwa nini hataki kusikia? Hebu twende.
Mkuu, subiri kwanza. Sisi ni vijana wako waaminifu. Ngoja mimi na mwenzangu twende tukaangalie ni kitu gani ambacho nakifanya huko, afu tutakuletea mrejesho mkuu.
Nendeni. Naomba mniletee habari sasa hivi.
Afadhali nimekuona, maana huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Hivi nishakwambia mara ngapi kuhusu kakaangu? Wewe unajifanya mnazo, si ndio? Ujifanye yeye kichaa, hauna akili. Nishakuonya, kaa mbali na kakaangu.
Lakini hautaki kuelewa.
Hivi dadangu una shida gani? Kama ni mazoea na kakako, kama ni ukaribu, kamwambie kakako mwenyewe na sio mimi.
Mimi nishakuonya. Sitaki mazoea na kakaangu. Sitaki ukaribu na familia yetu, lakini bado usikii. Unataka nini lakini?
Sikia nikwambie dadangu, hayo maneno unaniambia mimi, kamwambie kakako na sio mimi. By the way, unanichosha na maneno yako.
Mdogo wangu. Vipi?
Naona toka. Ah, hayo mi bana yanihusu. Ila kaka mimi nilichofuata hapa ni mgao wangu.
Mgao wako? Mgao gani mdogo wangu unaozungumzia wewe? Nyumba hii haijauzwa hii. Mimi sijauza nyumba. Hebu niambie mgao gani, mgao upi?
Kaka acha kujitoa ufahamu. Kwani leo tarehe ngapi? Leo tarehe 2, jana tarehe 1. Ina maana kodi ushakusanya kote. Kwa hiyo hapa mimi nataka ni changu.
Sikiliza nikwambie kitu mdogo wangu. Wewe mdogo wangu tena kipenzi kabisa yani. Na ninakupenda kinoma noma. Hao wapangaji mbona hawajatoa kitu? Usione hivi si nimetupia tupia, kuna mshangazi bwana anastendia. Mbona nikitoka kibunda nakupa? Huo ndoa wasiwasi. Kasema nimvumilie kama miezi mitatu mpangaji wetu, akitoa kibunda mambo yanakuwa vizuri kabisa. Super.
Kaka miezi mitatu yote hiyo. Mimi nakujua wewe vizuri. Hela umepewa na umekula unamfanyia mambo yako. Sasa mimi napataje hapa?
Mdogo wangu, ujue siku zote mimi nakuheshimu afu nakuthamini sana kama mdogo wangu. Ili unapozidi kunipanda kichwani, nitakufanyia kitu kibaya. Na ndio maana nilipenda sana wewe ungeolewa mapema ukatoka hapa nyumbani. Sio unagombania ulisi. Si kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba inakufikisha wapi? Niachie mimi kaka yako na majukumu mengi nategemewa. Shida ya kuzaliwa na watoto wa kike. Mimi nilishukuru sana baada ya kuzaliwa mtoto wa kike wewe. Nikaona kabisa ulisi nitakula peke yangu.
Kaka mimi nishachoka na hizi ngojera zako. Mimi nikija tena hapa nataka changu.
Sasa nisikilize mdogo wangu. Naenda zangu natoka kwanza, kuna mambo nataka nikaishughulikie mdogo wangu. Afu mimi nakupenda kinoma. Nikirudi mwezi ujao tuonane, sawa mama?
Bana kaka utajua mwenyewe, lakini nikija tena hapa kwa mara nyingine nataka mgao wangu, nataka changu.
Kwanza ni bora ungeolewa hata na kizee ukatoka. Haya, nipishe huko, mimi nataka nifanye mambo yangu. Changanya mtoto mdogo, wewe ndio unanivuka vuka.
Pole sana ndugu yangu. Hayo unaelezea ni magumu cha kwanza. Sasa inawezekanaje ndugu kwa ndugu wakaoana?
Hili jambo hata mimi linanishangaza. Mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa. Sijui ni masuala tu ya kimila au ni tamaa tu za kimwili.
Hapana. Hiyo haiwezi kuwa mambo ya kimila wala nini. Hiyo huenda ni tamaa, maana ukisema mambo ya kimila, mjomba, kumbuka mjomba ni mama. Sasa mjomba atawezaje kumuoa mpwa wake?
Ni kweli unachokisema. Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kabisa. Ila inasemekana yule mjomba anahusishwa na masuala ya kushirikina na masuala ya uchawi.
Sasa hapo kwenye ushirikina huenda ni kweli. Huenda kuna vitu ambavyo vipo nyuma ya pazia kwa mjomba. Ndio maana ameamua kufanya hivyo. Kwa hiyo hapo wewe kinachotakiwa kufanyika ni wewe kupambana, kumpambania huyo Umi. Naona? Maana haiwezekani mjomba ndo amuoe.
Sawa sawa. Ni kweli unachokisema. Huenda mjomba kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Kuna jambo atakuwa amelificha. Itabidi tulifanyie uchunguzi ili tujue ukweli.
Hiyo ni kweli. Inabidi tu ufanye utafiti ujue ni kitu gani ambacho kimejificha.
Itabidi tufanyie kazi.
Ndio.
Kizito, nimeona nije kwako. Maki we ndio rafiki yangu wa muda mrefu. Kuna swala linanisumbua kwenye mtaa wangu. Kuna binti nampenda. Na huyo binti natamani nimuoe. Ila yeye hataki. Hebu naomba ushauri. Nifanye nini?
Mbona hili swala dogo sana? Najua kwa nini hataki, kwa sababu ana mtu. Sasa wewe cha kufanya, hebu fanya juu chini uachanishe. Akishaachana na yule jamaa wake, basi wewe itakuwa rahisi kumchukua.
Safi sana. Kama kweli utanifanyia hivyo, nikafanikiwa kumpata huyo binti, nitakushukuru sana. Kwa sababu huyo binti ananisumbua sana. Na huyo binti nampenda sana.
Ishu ndogo tu, utawagombanisha, watakuwa kila siku wakigombana, yani watakuwa wanachukiana, akimwona anamwona kama mbuzi, yani kila mtu akimwona anamwona mwenzake anamwona kama mbuzi hivi. Kwa hiyo nitakupatia kadawa ambako kadawa ukishampatia huyo binti atakuwa anamuona kama takataka fulani au anamuona kama sura ya mbwa, atamwacha hapo hapo, na wewe ndio utatumia hiyo hiyo nafasi.
Kizito, nitashukuru. Na ndio maana sijaenda sehemu yoyote. Nimechukua maamuzi ya kuja kwako kwa sababu najua wewe ndio rafiki yangu wa muda mrefu. Hakuna rafiki mwingine wa kutatua tatizo langu tofauti na wewe.
45. Mimi na wewe ni marafiki toka muda mrefu, alafu isitoshe unanijua mambo yangu, mimi waga sishindwi, na hata manjonjo mengine hayo niliyokupatia unaenda kuwasumbulia huko kijijini, ni mimi hapa niliyokupatia. Hili swala ondoa shaka, mimi namaliza. Sawa 45, limeisha hilo.
Yaani shoga yangu nimechanganyikiwa.
Umechanganyikiwa na nini tena?
Sio shemeji yako Lamso.
Kafanyaje tena?
Kila ninapokaa kumwambia kuhusu mimi kwenda kunipeleka kwao, ugomvi. Yaani mimi kwao sijulikani wala kwetu hajulikani.
Yaani ndio maana shogangu mimi nakwambia sihitaji wanaume hapa kijijini. Natafuta wa mjini. Wa mjini kwanza wanajali, wanatunza, wanazingatia sasampa. So hapa kijijini kwenda kulima huko kulima mimi hata siwezi.
Lakini shoga yangu usiseme hivyo.
Hata kama ndo umempenda, ndo uwe naye hivyo, haja kuoa, yaani kwenu hata hajulikani, kwao hujulikani, afu ndo unamng'ang'ania. Shogangu achana naye.
Lakini shoga yangu, huyo shemeji yako mimi nimetoka naye mbali.
Umetoka naye mbali huyu babako mzazi. Wewe unashindwa kumwacha. Yaani ndo maana mimi nang'ang'ania wanaume wa mjini, wa hapa kijijini hawana chochote, ni michosho tu.
Naona tunaanza kushindana. Basi aishe, maana tutafikia, yani tutakapofikia tunagombana mimi na wewe.
Haya bwana, lakini ushauri wangu ndo huo. Huyu mwanaume achana naye. Kwa hiyo.
Ah, bwana nenda.
Naona kuna ugeni.
Kama nilivyokuambia kakaangu, huyu ni mgeni wako, anaitwa Tausi. Huyu ndio mwanamke hapa kijijini, kwa nataka umuoe. Ungeachana na Umi kabisa. Mwangalie binti watu mstaarabu, anavaa kiheshima, mpole, mnyenyekevu, anajistiri.
Hivi dada yangu, hii tabia utaimaliza lini? Maana kila kukicha linazuka jambo jipya. Tunaongea hili, unaleta jipya. Tunaongea hili, unarudia yale yale. Kwani yule binti watu wamekosea nini? Mbona unamnyanyasa sana? Tausi, unakumbuka mara mwisho tuliongea?
Ndio.
Bado na wewe upo na msimamo wako ule ule?
Ndio.
Wewe wenyewe mnataka mniambie mmekaa kikao hapo mmejadiliana wewe. Mnaona mje mnidanganya mimi, si ndio? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kubadilisha maamuzi yangu. Mtu wangu ni yule yule mmoja tu na sio huyu. Kama unataka kumuozesha huyu, mtafute mwanaume mwingine umuozeshe, sio mimi.
Usijali, mimi nitaongea tu na kakaangu nihakikishe paka amekuoa.
Ila kaka yako ana msimamo.
Wewe niachie mimi. Yaani mimi nahakikisha nimeongea na kakaangu paka hakikisha ameachana na Umi.
Sawa, naomba nifanyie hivi, yaani uhakikishe mimi niwe na kaka yako, maana nampenda hatari.
Sawa, usijali Tausi, yaani mimi nakuhakikishia, niamini mimi. Tahakikisha paka kakaangu amekuoa.
Na ukinitimizia kama vile nilivyokuahidi nitakufanyia.
Sawa, ila usijisikie vibaya.
Sawa, kwa heri.
Sawa, bye.
Anko, mbona unanisumbua kila siku? Sasa leo nataka nikuonyeshe mapenzi matamu.
Anko, nimeshakwambia mimi sitaki.
Sikiliza, wewe unaonekana hujui mapenzi. Ngoja leo nikuonyeshe mapenzi ya anko wako.
Nimeshakwambia anko sitaki. Anko, mimi sitaki. Anko sitaki. Sitaki anko, nimeshakwambia sitaki mimi, sitaki.
Tulia basi. Tulia kidogo.
Sitaki anko, sitaki. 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 Sitaki.
Vipi baby? Kuna nini?
Nimeota ndoto mbaya.
Ndoto gani hiyo?
Mjomba alikuwa anataka kunibaka.
Hii inawezekana. Inaonekana mjomba wako anakupenda sana eh?
Ndiyo, lakini mimi simpendi.
Sawa mpenzi wangu. Hizo ni ndoto tu. Punguza mawazo, naamini utakuwa sawa.
Sawa.
Basi twende raundi nyingine. Labda hii itakutoa kwenye stress.
Sawa.
Nahisi ulifanya njama za kunionea, siishi kulalama kwa kukungojea, mpaka nafanana na bamia, mapenzi yalivyonishika jama. Ona mwenzenu
Wewe ni rafiki au ni koadi?
Unamaanisha nini dada? Mbona sijakuelewa?
Na kuona sana unamfuatilia fuatilia kakaangu. Yaani inaonekana wewe ni mshauri sana. Sikia nikwambie, mambo ya familia yetu hayakuhusu.
Hapana. Mbona mimi vitu ambavyo nazungumza na kaka yako ni vitu vya kawaida tu. Alafu isitoshe, tunazungumza vitu vya kiume. Hakuna kitu kibaya ambacho mimi nazungumza na kaka yako. Tunaongea vitu vya kawaida tu, vitu vya kiume.
Inaonekana sana wewe ni mshauri bora. Kama ungekuwa mshauri bora, kafungua kwa ofisi ukawa unashauri watu. Kakaangu achana naye, hakuhusu.
Tausi, wewe ni rafiki mbaya.
Umi, una maana gani kusema hivyo?
Nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea na bwana wangu. Unamtaka shemeji yako.
Ni kweli, lakini sio kwa ubaya.
Iwe kwa ubaya, iwe kwa uzuri. Wewe ni rafiki mbaya. Mimi na wewe urafiki kuanzia leo basi.
Umi, naomba unisamee. Umi, Umi.